Na mtazamaji, kwa mara nyingine yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kumshambulia kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, ambapo amesema kwamba Raila Amolo Odinga hakuna kitu ambacho ataweza kuwasaidia Wakenya. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo wakati ambapo ameweza kuzuru kaunti ya Tana River, ameweka wazi kwamba sasa wakazi wa kaunti ya Tana River wanafaa kuweza kuachana na Raila Amolo Odinga na kuweza kuunga serikali ya Rais William Ruto mkono. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, anasema kwamba pia Raila Amolo Odinga anatafuta msaada ndani ya serikali na kwa hivyo wakazi hao wanafaa kuweza kumuunga Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo kumekuwepo na mazungumzo ambayo yamekuwa yakifanyika baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza, ambapo imebainika wazi kwamba sasa Raila Amolo Odinga alikuwa anatafuta msaada katika serikali ya Rais William Ruto, ambapo hii leo naibu rais Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba wakazi wa Tana River sasa waache kuweza kumpigia Raila Amolo Odinga kura na kuweza kumuunga mkono yule ambaye ni rais wa sasa William Samoei Ruto. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo serikali ya Rais William Ruto imekuwa ikiendelea kuweza kuwaleta pamoja wale ambao walikuwa upande wa upinzani ili waweze kujiunga na chama cha UDA na vilevile muungano wa Kenya Kwanza. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba ni ukweli kwamba Raila pia anatafuta msaada katika serikali ya Rais William Ruto?